Wakazi wa wadi ya Gatongora huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, wametwaa tena kipande cha ardhi ambacho kilikuwa kimenyakuliwa na watu binafsi. Ardhi hiyo iliyoko katika eneo la Mitikenda kando ya barabara ya pembezoni mashariki ya jiji la Nairobi ni sehemu ya shamba la ekari 8.5 ambalo limekuwa likizozaniwa kati ya serikali ya kaunti na watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi.
Ardhi iliyopewa nambari ya usajili ya Ruiru East Block 2 4016 imekumbwa na mzozo wa umiliki ambao umeangaziwa tangu kuzinduliwa kwa mfumo wa ugatuzi. Kwa mujibu wa mwakilishi wadi ya Gatongora Dan Gitau, ardhi ambayo iko chini ya kampuni ya ununuzi na uuzaji ardhi ya eneo bunge la Githunguri inadaiwa kugawiwa watu binafsi bila kuzingatia utaratibu ufaao.
Hii shamba imekuwa na mzozo kwa muda mrefu, kukiwa na watu wanadai ya kwamba shamba ni yao. Na wakati tumekuwa na devolution from 2013, county government haijawahi kuwa na mradi wowote katika hii shamba sababu ya hiyo mzozo.
Gitau pamoja na wakazi walifika kwenye eneo hilo na kuanza kuchimba msingi wa ujenzi wa madarasa ya chekechea.
Na tumesema siku ya leo tumekuja kufanya ground breaking, tuanze darasa ya ECD katika hii shamba. Tungetaka kuona wale watu ambao wamekuwa wakisema shamba ni yao wakuje wasimamishe hii mradi.
Mwenyekiti wa shule ya chekechea ya Mitikenda Kamwenye Manche alitoa nakala za hatimiliki kutoka kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi inayoonyesha kwamba ardhi hiyo ilikabidhiwa serikali ya kaunti ya Kiambu.
Hatubanduki, sisi tunashikilia kwamba shamba ni la community na tumepewa, na hata Kenya National Land Commission ime confirm hili shamba ni letu.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imesema ardhi yote ya umma katika kaunti hiyo itatathminiwa upya kubainisha iwapo iliuzwa kinyume na sheria. Nikiripoti ya Kurunzi Mashinani, jina langu ni Akida Kasim.